Yes, hii ni JAhctive TV. Karibu tena mtazamaji katika channel yetu. Asante kwa kuendelea kuwa mwanafamilia katika channel hii. Asante pia kwako ambao umeendelea kusubscribe channel hii kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Shukrani za kipekee pia kwako ambaye ndio kwa mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi katika channel hii. Nikusigusa alama iliyoandikwa subscribe katika YouTube channel yako, alafu mwisho wa siku basi utaweza kuwa mwanafamilia na kuwa miongoni mwa wale ambao watapata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Bana, msimu wa ligi kuu ya soka ya NBC tayari umemalizika, tunaweza tukasema hivyo mara baada ya fainali ya FA kuchezwa hapo jana, lakini mara baada ya Young Africans kunyakua ubingwa wa FA lakini ubingwa wa ligi ya NBC, na sasa ni rasmi msimu umefungwa, ikitoa nafasi kwa timu kwenda mapumziko kabla ya pre-season na mwisho wa siku kuanza msimu mpya 2023-24. Lakini kwa sasa sajili mbalimbali ndizo ambazo zinatarajiwa kufanyika. Mwisho wa siku tujue ni nani na nani anasajili nani, nani anakwenda wapi na nani tutamuona wapi katika msimu unaokuja. Tukianza na usiku wa tuzo za TFF hapo jana, tumeshuhudia wananchi Young Africans wakiweza kutwaa karibu tuzo zote, tuzo zikienda kwa wananchi nyingi kweli kweli, na mwisho wa siku hii ikionyesha basi matunda ya kile ambacho wamekifanya wananchi Young Africans katika kuhakikisha ya kwamba wanaweza kutetea vyema taji hili ama wamekuwa na msimu mzuri katika hili. Lakini hata hivyo Young Africans wanaandaa paredi ya treble mwisho wa siku ili kuonesha kile ambacho wameweza kukivuna kwa msimu huu ambao umemalizika. Ni treble ambayo inafanya wananchi kujivunia mengi kweli kweli, wengi wakisema Yanga hii ni kama Man City, kama utaki uache, kwa sababu anakifanya kile ambacho kilifanywa na Pep Guardiola kunako kikosi cha Manchester City. Tumeona kumekuwa ni msimu mzuri kwa Young Africans. Wamechukua medali ya CAF kwa kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini wamechukua kombe la NBC Premier League, wamechukua kombe la FA na ngao ya jamii ambao walianza nayo mapema kabisa kunako pazia la ligi ambapo likifunguliwa kwa msimu huu ambao umemalizika wa 2022 2023. Hili linafanya basi mwisho wa siku tuweze kuona yale mafanikio ambayo wameyapata. Kocha wa Young Africans Nabi Nasreddine ametangazwa na kushinda tuzo ya kocha bora wa msimu ama kocha bora wa mwaka kwa kile ambacho amekifanya. Mafanikio hayo mengi ambayo nimekutajia yamedhihirisha hilo. Lakini Dickson Job, Big Brain Defender BBD, ndiye ambaye amechukua tuzo ya beki bora kwa msimu wa 2022-2023 akiwa amefanya kazi kubwa kweli kweli na tayari amekwisha kuongezewa mkataba kuendelea kusalia Young Africans. Fiston Kalala Mayele amechukua tuzo ya mfungaji bora wa ligi mara baada ya kuibuka na mabao 17 na ni moja ya kitu ambacho alikuwa akikisubiri kwa hamu kubwa kweli kweli katika tuzo hii. Mke wake ndiye ambaye amekwenda kuipokea tuzo hii ya Golden Boot ama tuzo ya mfungaji bora, kiatu cha dhahabu hiki ambacho amekabidhiwa Fiston Mayele. Lakini tuzo ya mchezaji bora wa mwaka wa msimu 2022-23 MVP imekwenda kwa Fiston Kalala Mayele, mke wake pia akiichukua tena tuzo hii, na mwisho wa siku basi tuzo hii inaenda kukaa kwenye kabati la Fiston Mayele. Fiston Mayele amekuwa ni mmoja ya nyota ambao amekuwa na msimu mzuri kwa sababu amechukua tuzo ya mfungaji bora wa CAF, michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, tuzo ya mfungaji bora wa ligi kuu ya NBC, lakini tuzo ya mchezaji bora wa mwaka kwa ligi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo unaweza kaona vile ambavyo amekuwa na msimu mzuri. Lakini goalkeeper Djigui Diarra naye pia amechukua tuzo ya goalkeeper bora na amekuwa na msimu mzuri pia, naye amechukua tuzo ya goalkeeper bora mara mbili katika tuzo ya CAF na tuzo hii ambayo amechukua ya goalkeeper bora wa michuano hii ya ligi kuu ya soka ya kandanda ya NBC kwa msimu wa 2022-2023. Lakini pia utakumbuka alipata tuzo ya man of the match katika mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo ana tuzo tatu katika kabati yake. Tuzo ya mchezaji bora under 20 inakwenda kwa Clementino Clement Mzize ambaye naye ameweza kuichukua tuzo hiyo kwa kile ambacho amekifanya kwa msimu huu. Amepewa nafasi na Nabi na ameweza kuonesha kile ambacho ameweza kukifanya. Bana, mambo yamekuwa ni mazuri sana kwa msimu huu wa 2022 2023 kwa wananchi Young Africans, na tuzo hizo wameweza kuzivuna. Kila mchezaji ana tuzo katika kabati yake, lakini wananchi na wenyewe pia wana mataji matatu na medali za kutosha katika kabati lao la makombe, mabingwa mara 29 wa ligi kuu ya soka ya NBC, wakiwa pia na unbeaten 49 ambazo huenda wakazivunja wao katika msimu unaokuja ama zikavunjwa na klabu nyingine, ndicho ambacho kinasubiriwa. Lakini sasa kubwa ambacho kinazungumzwa hapa ni kuhusiana na kumalizika kwa mikataba ya makocha wa Young Africans. Kocha mkuu Nabi Nasreddine sambamba na kocha msaidizi Cedric Kaze. Tumekwisha kuona kwamba mwezi Julai, mwezi huu wa saba ambao unakuja, ndio mwezi ambao mikataba yao inamalizika. Sasa mpango wa kuongezea mikataba umekaa vipi? Kwa sababu tumeona vile ambavyo rais wa klabu hiyo Engineer Hersi alisema kwamba wanafanya mazungumzo ili kuona kama wanaweza kuongezea mkataba waweze kusalia kunako klabu hiyo. Na tuliona hapo jana kocha Cedric Kaze alisema kwamba wao tayari wameshamaliza mikataba yao na wamefanya kile ambacho walipewa kwenye masharti kuifikisha timu kunako hatua za juu kabisa za kombe la shirikisho ama klabu bingwa, tayari wamefanya hivyo, lakini pia kuhakikisha tena wanatetea mataji yao yote matatu ambao waliyapata msimu uliopita, na ndicho ambacho wamekifanya. Swali linakuja, je, kusalia kwao kunawezekana? Lakini imeshaelezwa kwamba kuna masharti ambayo kocha wa Yanga Nabi Nasreddine ameyatoa ndani ya uongozi wa Young Africans. Ikiwa watahitaji asaini mkataba mpya na kuendelea kusalia hapo, basi kuna masharti matatu ambayo ameyatoa katika klabu hiyo. Jambo la kwanza, masharti la kwanza ambalo Nabi amelitoa ndani ya klabu hiyo, ili basi kama wanahitaji aweze kusalia lazima watekeleze, ni kuhakikisha kwamba wanambakisha katika kikosi hicho nyota wa kimataifa wa DR Congo Fiston Kalala Mayele ambaye ana tuzo tatu msimu huu ikiwemo tuzo ya mfungaji bora wa kimataifa. Nabi ameomba kubakishwa katika kikosi hicho Fiston Kalala Mayele ambaye ni top scorer wa ligi na MVP wa ligi msimu huu, lakini tuzo ya nama ni mfungaji bora wa michuano ya kimataifa ikimaanisha kombe la shirikisho barani Afrika. Fiston Mayele amekuwa na msimu mzuri msimu uliopita na msimu huu ambao umekwisha kumalizika, na Nabi anaamini kama atasalia katika kikosi cha wananchi basi itakuwa suluhisho ama itakuwa ni ushawishi mkubwa kwa kuhakikisha kwamba kocha Nabi anaweza kusalia, kwa sababu bado ana mipango mingi na nyota huyo Fiston Kalala Mayele. Lakini jambo la pili, masharti la pili ambalo kocha Nabi amependekeza ama ameliomba kwa uongozi wa Young Africans, ikiwa watahitaji yeye asalie, basi ameomba kufanyika usajili katika maeneo matano ambayo ameyataka kufanyiwa maboresho, na akihitaji nyota watatu wa kimataifa katika maeneo hayo ambayo hata hivyo bado hayajawekwa wazi, lakini yeye amehitaji kufanyiwa usajili hapo. Ina maana hii ni siri na ni kalamu ambayo imeenda kwa CEO wa klabu Andre Mtine, ambaye yeye sasa ndo ataamua kwamba ni nani na nani kufanya hivi ambavyo Nabi Nasreddine profesa anahitaji ili kusaini mkataba mpya na mabingwa hawa wa ligi kuu ya NBC. Lakini Profesa Nabi pia ameomba kutokubadilishiwa benchi la ufundi ikiwa tu basi wanahitaji yeye aweze kusalia hapo, akiomba kabisa kwamba anahitaji benchi la ufundi libaki hivyo hivyo, akiwa sambamba na kocha msaidizi Cedric Kaze na kocha wa fitness na makocha wengineo ambao wapo katika kikosi hicho, ili basi yeye aweze kutoa taswira yake nzuri ya kuhakikisha kwamba msimu unaokuja anaweza kufanya mambo makubwa. Lakini anasema ikiwa ataboreshewa katika maeneo hayo au masharti hayo matatu ambayo ameyaomba kwa uongozi wa Young Africans, basi anawahakikishia wananchi Young Africans, sababu msimu huu ambao umemalizika amefika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, anawahakikishia wananchi Young Africans kufika fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika ikiwa yale ambayo ameyahitaji kufanyiwa maboresho basi yatazingatiwa na uongozi wa Young Africans. Matumaini yatakuwa ni makubwa sana kufanya yale ambayo anaamini anaweza akayafanya na kuleta matunda makubwa ndani ya kikosi cha Young Africans. Una maoni gani katika masharti haya ambayo ameyatoa kocha Nabi Nasreddine? Abakishiwe Fiston Kalala Mayele, lakini maeneo matano ambayo ameyaomba kufanyiwa maboresho ya usajili yasajiliwe, ila pia asibadilishiwe bench la ufundi. Shanasi maoni yako na komenti yako hapa katika hili, tutayatazama na kuyasoma katika taarifa yetu inayofuata, lakini endelea kuishare channel hii kwa wengine ili waendelee kuhabarika na taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Hii Ni JAhctive TV, endelea kutufuatilia kwa sababu sisi tumekuchagua na tutakuhudumia.